Kuna Mikoi Kisugu. Mikoi, mchezo umemalizika, Tanzania wamepoteza kwa mikwaju ya penalti. Penalti kama inavyosemekana au inavyosemwa haina mwenyewe. Kwako ilikuwa ni fainali ya namna gani na nini umekiona kwa vijana hawa under 17?
Ya kwanza lazima niseme fainali ilikuwa nzuri. Fainali ilikuwa na ushindani mkubwa, nafikiri mmeona waandishi wa habari. First half tulicheza vizuri tukapata goli, second half Senegal akachukua mchezo akaja kusawazisha, tukaenda katika mikwaju ya penalty. Kama ulivyozungumza, penalty hazina mwenyewe. Senegal wamefanya vizuri kuchukua ubingwa, tunapongeza.
Kwa namna ulivyoona vijana hawa, nini unaweza kuwaambia kwa career yao, lakini pia leo sio mwisho wa maisha, maisha pia yanatakiwa kuendelea. Wao ni vijana wadogo, scenario kubwa kama hii, rais amewaamini, ametoa ndege kwa kuleteni kuja kuwasupport. Wanahisi kama kuna disappointed yote imetokea katika kumvunja moyo Mheshimiwa Rais.
Waswahili wanasema siku zote usiposhukuru kwa kidogo huwezi kushukuru kwa kikubwa. Hao bado ni vijana wadogo, ndio kwanza wanatengeneza career yao ya football sasa. Kimsingi ni kwenda kuwapa moyo tu. Haya mashindano yalianza, timu nyingi zimeondoka. Mwisho wa siku wamebakia vijana wawili katika fainali, tulitegemea kupata ubingwa lakini tumekosa. Lakini sio sababu ya kuona namna ambavyo tunakwenda kuharibu misingi ya vijana hawa. Hao bado vijana wadogo, wanahitaji kupewa moyo, wanahitaji kupewa support ili kuona namna ambavyo katika career yao na mipango yao inakwenda vizuri na kwenda sawa sawa. Siku zote unapoona kwamba kuna ushindani, mwisho wa siku lazima apatikane bingwa mmoja. Leo amepatikana Senegal, lakini bado tunapaswa kuwapongeza vijana wetu, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Mi kwangu binafsi kama Kisugu Mikoi, hawa mimi naita ni mashujaa. Wameandika historia katika career yao, katika historia ya football. Leo hii katika vijana under 17 katika bara zima la Afrika, kwenye nchi 54 ambao wanashiriki katika mashindano, sisi tumechukua nafasi ya pili. Maana yake kwamba kwenye 54 ukitoa mbili, maana yake vijana wameziacha timu zaidi ya 52. Wanastahili pongezwa, wanastahili kupongezwa. Na ndio maana mimi naamini Mheshimiwa Rais baada ya kuona vijana peke yake kuingia fainali, aliona ape bonus na kuwapa zawadi ya kuona namna ambavyo katika jambo ambalo fanyaje waliopambana. Kwa hiyo kubwa niombe Tanzania ambao wenyewe mwisho tukutane katika uwanja International Airport kuwapa support vijana, kuwapa moyo, kuona namna ambavyo walichokifanya sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Mimi kwangu bado nitaona vijana ni mashujaa, bado nitaweka katika historia katika hiki ambacho walichokifanya.
La mwisho, kwenye mitandao watu wanazungumza mengi, mnaonekana nyinyi ndio mmekuja kuitia gundu timu, mmekuja kuitoa timu baada ya kuonekana influencer wengi mpo huko, kuna kina Kisugu bwana ndo anaenda kuitoa timu. Una nini la kuzungumzia?
No comment. No comment.
Hamjaja kuitoa timu,
No comment. No comment. Siwezi kuzungumza vitu kama hivyo.
lakini umeona kwenye mitandao
She, no comment. Siwezi kujadili vitu kama hivyo.
kweli Tanzania tukiwa na ahadi tunacheza kwenye pressure.
Sio kweli. Siamini hilo. Vijana wamecheza vizuri first half, second half ndio vijana kucheza. This is football. Wewe unategemea katika watu ambao wanapambana wawili mechi ya mwisho finali lazima bingwa apatikane. Hakuna mtu ambaye aliandikwa lazima fulani awe bingwa. Sisi sote tulitegemea kuna namna ambavyo timu yetu inazidi kuwa bingwa. Lakini kosa ubingwa tunapongeza kwa nafasi waliopata. Asante sana.
Bwana, tupo na Godi. Bila shaka maumivu ni makali, lakini lisilobudi hutendwa ni maneno ya Waswahili. Godi, kwema?
Kwema, naambie mwanangu.
Vizuri.
Tunamshukuru Mungu, mechi imeisha salama. Vijana wetu wamefanya kazi nzuri, kazi ya kutukuka kwenye mashindano haya sio haba, kuibuka golikipa bora, kuibuka kwa maana ya mchezaji bora wa mashindano, mfungaji bora wa mashindano, nadhani na kiungo, nadhani mchezaji mwenye nidhamu. So tuzo tatu, lakini bado timu yetu ilikuwa na performance nzuri kwa maana ya uchezaji. Leo ni fainali 1-1 na Senegal ambao kwenye swala la vipaji kwa timu yao nadhani wao wameanza muda mrefu. Kama uliona tu Engineer Hersi hivi karibuni alitoka kwenye kituo cha Senegal kwenda kuangalia namna ambavyo wanatengeneza vipaji. So nipongeze shirikisho la soka Tanzania namna ambavyo wameweza kuandaa timu ya vijana iliyo bora sana. Ukiacha hii, kuna timu ya under 15 inafaa vizuri pia, hii under 17 inafaa vizuri. Naamini tutakuwa na timu ya under 20 kali, na hata hayo mashindano ya kwenda kucheza World Cup kule Katari tutakuwa na timu bora ambayo tutajivunia sana Tanzania kuwa na vijana ambao wanaweza kucheza mpira vizuri. Tuendelee kuwatunza, niwaombe wizara waendelee kuwatunza sana hawa watoto, wana vitu vingi ambavyo Tanzania tutakuja kunufaika navyo huko baadaye.
Mtandaoni kumechafuka Godi huko.
Mmeonekana machawa mmekuja kuitoa timu. Hii kauli unaisikiaje ukiona wachambuzi wameshaanza kushusha makala, baadhi ya mashabiki wenzenu wanaona nyie ndio sababu ya Tanzania kupoteza ubingwa?
Kwanza nitakwambia kitu kimoja. Hayo maneno Tanzania ni kitu cha kawaida, hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi hatukuja kwa gharama zetu. Anapoongea Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaongea serikali. Waziri Mkuu ametumwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania, ambaye ndiye kiongozi namba moja wa nchi yetu. Kiongozi namba moja wa nchi yetu anaposema kwamba nendeni mkawaunge mkono wenzenu, nendeni mkawasapoti wenzenu, wako kule wanalipambania taifa, wanahitaji sapoti. Mwaona Senegal walikuwepo na mashabiki wengi sana kule jukwani, hawakuwa wanyonge, walikuwepo mashabiki wengi. Kwa hiyo kama hata sisi tusingekuwepo, inawezekana matokeo yangekuwa mabaya zaidi ya haya ambayo watu wanayaona. So ukiambiwa na amiri jeshi mkuu wa serikali, tafsiri yake ni kwamba utekelezaji ndio unaofuata. So tuliopata bahati ya kuteuliwa kuja kusupport wenzetu, tumekuja. Kama kuna mtu anaona amiri jeshi mkuu amekosea, basi ana haki ya kumkosoa. Yaani yeyote ambaye, sina kwambia ukweli, ambaye anaona amiri jeshi mkuu wa nchi amekosea kututuma sisi wa Tanzania wachache kuja kuwasupport wa Tanzania wenzetu, amekosea, basi amkosoe mara moja amiri jeshi mkuu, sio sisi. Mimi ukinikosoa kwa sababu mimi nina hela kutoka Dar kuja Morocco, sina hata nia ya kuja Morocco, lakini nilikuwa natamani kuja kwa support wenzangu tangu mashindano yameanza. Inawezekana serikali haikuwa na bajeti, lakini saa hizi wameona timu imefika fainali, inawezekana watu wakaongezewa nguvu, ikapatikana kitu kingine cha tofauti. So mimi hao wanaokosoa, basi wanaopaswa kumkosoa sio mimi Godiana, wanaopaswa kumkosoa kwa sababu kauli ilitoka kwa waziri mkuu, ametumwa na amiri jeshi mkuu wa nchi, na mimi ni moja kati ya wanajeshi wa taifa la Tanzania. Yaani mimi nikiambiwa na Rais Samia kwamba bwana, hapa unatakiwa uende ukapambane sehemu fulani, mimi naenda. Sasa nitabisha? Wewe unaweza kubisha? Nyie waandishi mlikuwepo huko? Anauliza wewe, Ava TV ulikuwepo kwenye haya mashindano au kuwepo? Si umetumwa uje ulipotia Tanzania habari? Nyie mlikuwepo Spoga, hawa jambo mlikuwepo tangu mashindano yanaanza, mmetumwa na serikali mje mripoti, na sisi pia mashabiki tumekuja kuwasapoti wenzetu. Kama mashindano yametokea tumepoteza, whatever the case, bado tuna timu bora ya vijana ambayo itaenda Qatar, na kama ikimpendeza Dr. Samia atupeleke mapema zaidi huko Katari, twende tukaisapoti timu yetu ya taifa Tanzania ya vijana.